Hii ni siku nyingine tena ambayo tunakuwa na mwendelezo wa vipindi maalum vinavyokubaliki katika maisha yako na vitakavyokusaidia kuelewa umuhimu hasa wa misingi na mambo magumu magumu ambayo wakati mwingine yamekuwa ni tishio kwa watu wengi kutokueleweka, lakini maandiko yako wazi na hata watu wamekuwa wakihubiri tofauti tofauti kwa namna ya uelewa wao. Lakini siku ya leo tunakuja kwako tukiwa na dhana nyingine. Kwenye kipindi ambacho kimepita tulizungumzia habari za Mungu Roho kama watu wanavyomkataa baadhi, lakini nikakuahidi nikasema siku ya leo tutazungumzia namna ya matumizi mabaya ambavyo watu wanayatumia katika upande wa Roho Mtakatifu kama Mungu, au hususan katika upande wa kunena kwa lugha. Watu wamekuwa wakimsingizia Roho Mtakatifu na wengine wakisema mtu asipoongea vile hajawa na Roho Mtakatifu. Sasa swali linakuja, huyu Roho Mtakatifu ndiye anawafanya watu kuongea lugha zisizoeleweka? Roho Mtakatifu ndiye anawafanya watu kupiga makelele makanisani? Huyu Roho Mtakatifu ni namna gani? Roho huyu Mtakatifu, na wakati Mungu yuko wazi kabisa, neno lake liko wazi na wala Mungu hajichanganyi. Na Mungu gani anayeleta neno lake au watu wake waongee maneno yasiyoeleweka? Hata wakati mwingine maneno hayo kwa Mungu hayaeleweki, lakini dhana nzima ya neno la Mungu ni kuwafahamisha watu na wakazi wote wa dunia kuelewa ya kwamba neno takatifu la Mungu limevuviwa na kamwe halihitaji kuchezewa wala kufanyiwa isivyo kulingana na kanuni zake kwa namna ya utakatifu wake jinsi lilivyo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, unapoangalia vipindi hivi usisahau kubonyeza alama ile ya kengele pamoja na kusubscribe ili kusudi vipindi hivi vinapokuijia uvipate moja kwa moja katika maisha yako, ili viendelee kukubariki wewe pamoja na familia yako. Tutaendelea kuongea mengi zaidi juu ya kipindi hiki na katika channel hii ambayo itakusaidia kuelewa mambo magumu ya msingi katika maisha yako. Nitajikita sana kufafanua yale mafungu magumu na mada ngumu zinazofanya watu kukanganyikiwa katika maisha yao na katika madhehebu yao. Kunena kwa lugha maana yake hasa ni nini? Na ni kwa nini watu wanene kwa lugha? Na ni kwa nini watu wazungumzie wamsingizie Roho Mtakatifu ya kwamba ndivyo ilivyo juu ya kunena kwa lugha? La hasha. Maandiko matakatifu yanabainisha na kuweka wazi neno hili namna ambavyo linapaswa lifai kutumika. Ndugu mtazamaji, twende pamoja nami kwenye kile kitabu cha kwanza kabisa, kitabu cha Yohana wa kwanza 5, kuna ile fungu la 8 na la 9. Tuangalie maneno hayo juu ya Biblia inapoanza kubainisha katika maisha yetu. Yohana wa kwanza 5 na lile fungu waraka wa kwanza wa Yohana 5 na lile fungu la 8 na la 9, Biblia inaanza kusema maneno haya. Biblia inasema maneno haya: kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watu hawa waupata upatana kwa habari moja. Kwamba wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Mwana ambaye ni Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu. Kwa utatu wao ni umoja, ni umoja. Lakini kisha wako watatu washuhudiao duniani, damu, maji na Roho. Hawa ni fungu hili linajikita hasa katika upande wa binadamu, kwamba ili binadamu awe hai, jambo la msingi lazima hawe na yeye vitu vitatu. Kimoja kikipungua tu anakuwa na jina jingine la marehemu. Kwa hiyo hii inathibitisha kwamba lazima awe na roho, awe na maji, awe na damu. Mambo haya yanathibitisha kimoja kikipungua, inamtengenezea historia nyingine ya maisha kwamba hatuko naye tena. Wataanza kumwimbia zile nyimbo mbalimbali ambazo wakati mwingine wanaimbiwa watu wa namna hii, wakidhani tena anasikia. Kwa hiyo kipindi kinachokuja tutazungumzia na kuna namna ambavyo je, mtu aliyekufa anaweza akaongea akarudi akaongea? Tutaangalia namna Biblia inavyozungumza, lakini leo tujikite juu ya kulikazania na kulizungumzia hili jambo la kunena kwa lugha. Biblia imeanza kubainisha ya kwamba wako watatu washuhudio mbinguni, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hao wote kwa pamoja wana umoja. Sasa tuangalie jambo la pili. Ni watu gani wanapokea Roho Mtakatifu? Ni watu gani wanapaswa kupokea Roho Mtakatifu? Ni watu gani? Matendo 5:32. Ni watu gani wanapaswa au wana sifa za kupokea Roho Mtakatifu? Ndugu mtazamaji, Matendo 5:32. Tuone sifa za watu hawa.
Ambao wanapaswa kupokea Roho Mtakatifu. Biblia inazungumza Matendo 5:32. Biblia inazungumza maneno haya, inasema maneno haya. Naanza kusoma, nasema, na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa watu wamtiio. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wale wanaomtii ndio wenye sifa za kupokea Roho Mtakatifu. Wale wanaomtii Roho kama Mungu, wale wanaomtii Yesu Kristo kama Mungu, wale wanaomtii Mungu Baba kama Mungu, hao ndio wenye sifa za kupewa na kupokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu si kila mtu anapaswa kuwa naye, kwa maana kuna wengine wanamkataa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokelewa na anakuja kwa wale watu wanaomkubali na kumtii. Hao ndio wenye sifa za kupokea Roho Mtakatifu. Kwa nini Mungu aliwapa uwezo? Aliwapa uwezo wa kuongea kwa lugha, kunena kwa lugha. Kilichofanya hadi Mungu akawapatia uwezo wa kunena kwa lugha ni nini? Maana tunazungumzia leo kunena kwa lugha, namna ambavyo neno hili linavyowakanganya watu. Biblia inasema kwa nini walipewa uwezo wa kunena kwa lugha? Ndugu mtazamaji, kwa nini walipewa uwezo kunena kwa lugha? Matendo 2:9. Biblia Takatifu inazungumzia maneno haya. Matendo 2:9, Biblia Takatifu inazungumzia maneno haya ya msingi. Tuanze Matendo 2:9 nasema, tuanze na lile fungu la 5. Biblia inasema, na walikuweko Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa kwa makutano, walikutanika wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu kwa lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparathi na Wamedi na Waelami na wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia. Wote hawa, lakini fungu la 10 linasema Frigia na Pamfilia, Misri na pande zote za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakirete, Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Kilichofanya Mungu akaleta namna ya kipawa cha karama ya kuongea kwa lugha, kunena kwa lugha, ni baada ya kuwa makabila yameongezeka. Makabila yameongezeka. Hicho ndicho kipawa. Kwa mfano, kuna mahala fulani Mungu anawaambia wale watu baada ya kutoka kwenye gharika, tawanyikeni mkaongeze nchi, mkawe na uzao huko. Wao wakakaa sehemu moja, wakaenda wakaambizana wajenge mnara ili ule mnara uwasaidie kupanda huko Mungu aliko. Na Mungu agizo lake lilisema tawanyikeni, lakini wanakaidi agizo la Mungu. Ndipo Mungu akaamua kuchanganya lugha zao. Walipokuwa wanaambizana lete udongo, huyu anapeleka jiwe. Kwa hiyo kazi haikuendelea, ikaishia pale. Waliokuwa wanapatana kwa lugha wanatawanyika kwa lugha yao, maana wanaelewana. Mungu akawatawanya kwa namna hiyo. Kwa hiyo huu mgawanyiko wa lugha ulifanya Mungu kuingiza au kuleta au kuruhusu hii karama ya kunena kwa lugha, ili watu waelewe umuhimu wa kunena kwa lugha. Kwa maana ingekuwa inatumika lugha moja tu, kwa maana nyingine kusingekuwa na uelewano wa watu kuelewa. Kwa hiyo kunena kwa lugha kulikuja baada ya kuwa mambo haya yamekuwa ni mengi na lugha zimekuwa ni nyingi. Kwa hiyo Mungu anatengeneza juu ya kunena kwa lugha katika maisha yake watu waelewane. Kunena kwa lugha kukaingizwa. Kunena kwa lugha si dhambi na wala si kosa, la hasha. Nisikilize vizuri ndugu mtazamaji. Kunena kwa lugha si kosa na wala si dhambi. Kunena kwa lugha ni karama pekee ambayo Mungu aliruhusu kuwepo kanisani. Kwa kilichofanya Mungu alete kunena kwa lugha ni kwa sababu kulikuwepo na mwingiliano wa makabila mbalimbali. Kwa mfano hapa kulikuwa na watu wametoka Uarabuni, Mesopotamia na Kirene na watu mbalimbali wa lugha tofauti tofauti. Na wao wanashangaa inakuwaje hao watu ni Wagalilaya, eh? Lakini wanaongea lugha hizi, tunaelewana, tunawasikia kwa lugha zetu. Shida kubwa ni nini? Hicho ndicho Mungu alileta ili kusudi waelewane. Kuna kwa lugha kulikuja baada ya kuwa kumekuwa na mgawanyiko wa lugha. Mungu akaingiza karama hii ndani ya kanisa. Lakini leo watu wanaitumia karama hii ya lugha wakimsingizia Roho Mtakatifu, wakisema ndiye anayewafanya kuwa vile, kupiga makelele kanisani na kuongea lugha zisizoeleweka. Ndugu mtazamaji, tuangalie Biblia.
Kwa hiyo kunena kwa lugha kulikuwepo, uwezo wa kunena kwa lugha ni pale tu baada ya kwa makabila mengi yamekuwepo. Kwa hiyo walikuwepo watu wa kabila nyingi ambao walipaswa waelewe ujumbe. Kwa mfano leo, Mjita kwa lugha yake, Mubena kwa lugha yake, Msukuma kwa lugha yake, Mkuria kwa lugha yake, na wengine wengine kwa lugha yao, Wahehe kwa lugha zao. Haya, injili ya mahubiri ya neno la Mungu inakuwepo mahala fulani. Wanakuja Waingereza au mzungu anahitaji au Mfaransa anahitaji ahubiri, eh? Ili tumuelewe lazima awepo mtu anayetafasiri kutoka kwenye lugha yake kuleta kwenye lugha ambayo watu wanaielewa. Kwa hiyo hii ilikuwa ni sababu nzuri. Kipawa hiki kilikuwa ni sababu nzuri. Shetani akaamua kuchakachua na kuingiza vitu vyake, akawadanganya watu kwamba wameshukiwa na Roho Mtakatifu na kuongea lugha ambazo hazieleweki. Ndugu mtazamaji, tuiulize tena Biblia. Baada ya kunena kwa lugha kwa mfumo huu, waliongea watu wa kabila mbalimbali walikuwepo, na wale walikuwa wanahubiri ni Wagalilaya, lakini wanahubiri katika sehemu mbalimbali, wanahubiri katika sehemu mbalimbali. Swali linakuja, je, walielewa? Walielewa watu? Matendo 2:6. Matendo 2:6 tuangalie. Pamoja na kwamba walikuwa wanahubiri ni Wagalilaya, ndiyo, lakini walikuwepo watu wa kabila tofauti tofauti na mataifa tofauti tofauti. Swali linakuja, walielewa? Wagalilaya walipokuwa wanahubiri walielewa? Matendo 2:6 fungu linasema, Biblia inasema, basi sauti hii iliposikiwa mkutano walikutanika wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Kwa lugha hiyo maana yake ni kwamba walielewa. Kwa hiyo je, watu walielewa kwa lugha zao? Walielewa. Kwa kipawa cha lugha cha kunena kwa lugha ni kipawa sahihi, ni kizuri, kuliwezesha kanisa la Mungu kazi iende mbele, isonge mbele. Ni kizuri. Maana isingekuwa hivyo leo watu wasingekuwa wanaenda kuhubiri Marekani. Isingekuwa hivyo wazungu wasingekuwa wanakuja kuhubiri Tanzania. Kwa sababu ya kipawa cha kunena kwa lugha kinarahisisha namna ya kazi ya Mungu kwenda. Kwa mfano, watu wanapokuwa na mahubiri ya satellite, mzungu anahubiri au tuchukulie Mfaransa anahubiri, Mjerumani anahubiri, na mahubiri ya satellite yanachukua kwa ulimwengu mzima. Kwa hiyo ili yaeleweke, lazima wawepo watu wa kutafasiri kwa lugha ambayo inahusika katika sehemu mbalimbali. Kama ni Kiarabu, watu wawepo wa kutafasiri Kiarabu kupeleka kule. Kama ni Kichina, watu wawepo kupeleka kule, ili watu waelewe. Hii ndio karama ya lugha, ya kunena kwa lugha. Ni nzuri, inaeleweka. Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji. Kwa hiyo usichanganywe na elimu ya madhehebu yako. Kinachopaswa kuelewa ni kuifahamu Biblia inasema nini juu ya kunena kwa lugha. Walielewa? Swali jingine ni lugha ipi inafaa kuhubiri au kunena kanisani au kuongelewa kanisani? Ni lugha ipi? Wakorinto wa kwanza 14:19. Wakorinto wa kwanza 14:19. Biblia takatifu inazungumza maneno haya. Wakorinto wa kwanza 14:19. Wakorinto wa kwanza 14:19. Biblia inazungumza maneno haya. Wakorinto wa kwanza 14:19. Nami nasoma. Biblia inasema maneno haya: lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu nipate kuwafundisha wengine, zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha. Kwa hiyo ni kwamba lugha ipi inafaa kunena kanisani? Lugha inayofaa kunena kanisani ni hii: ni heri uongee maneno machache yanayoeleweka kanisani. Hiyo ndiyo lugha inayofaa kuongewa kanisani, kuliko kuongea maneno mengi watu wasioyaelewa. Wewe ni Mkuria, unaenda kwa Wabena, unataka uongee Kikuria. Kama hujui Kibena na wao hawajui Kiswahili au Kiingereza au lugha inayoeleweka, ni lazima uongee maneno machache yenye kueleweka kuliko kuongea maneno mengi watu wasioelewa. Kwa kuna kwa lugha ni lugha ambayo Mungu aliruhusu kuwepo. Kwa mambo ambayo wakati mwingine yasiyoeleweka ni mambo yasiyokuwa na mustakabali wa watu kueleweka na kufanya kuwa sawa sawa. Kwa neno la Mungu liko sahihi, Injili ya Mungu iko sahihi. Kwa tunaposhughulika na kuelewa juu ya habari ya kunena kwa lugha, hii ni dhana halisi ya kuwafanya watu wa Mungu waelewe neno halisi la Mungu. Kwa hiyo ni watu wangapi eh? Ni lugha ipi inafaa kunena kanisani? Ni kuongea maneno machache yenye kueleweka kuliko kuongea maneno mengi yasiyoeleweka. Jambo jingine ni watu wangapi wanafaa kunena kanisani? Wanaruhusiwa kunena kanisani ni watu wangapi? Katika habari ya kunena kwa lugha, Wakorinto wa kwanza 14:27. Wakorinto wa kwanza 14:27, Biblia takatifu inazungumza inasema, Kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja afasiri. Kwa lugha, watu wanaopaswa kunena, watu wanaoruhusiwa kunena kanisani, Biblia inasema tena mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, wasizidi, na mmoja afasiri. Kwa mfano, maana yake ni nini? Lugha ipi inayofaa kunena kanisani? Kwa mfano, amekuja mzungu Mwingereza, hajui Kiswahili, hajui Kikuria. Biblia inasema huyu ananena kwa lugha isiyojulikana kwa watu. Kwa Biblia inasema kama wapo watu ni Wamasai, kama wapo watu ni Wakuria. Kwa hiyo anapoongea Kiingereza, wawepo watu wa kutafasiri kupeleka kwenye Kikuria, kupeleka kwenye Kimasai, ili kusudi ujumbe wake ueleweke. Hiyo ndiyo lugha inayopaswa kunena kanisani. Na Biblia inasema wasizidi watatu ama wawili, wasizidi wawili ama watatu, wasizidi, na wapeane zamu kwa zamu. Kwa mfano, mzungu anahubiri, mtu anayechukua Kiswahili, mzungu anapomaliza kuongea, wa Kiswahili anachukua, wa Kibena anachukua, na yeye anatafasiri kwa lugha yake. Wanapeana zamu kwa zamu. Huko ndiko kunena kwa lugha. Hiyo ndiyo lugha inayopaswa kunena kanisani, isiyo kupiga makelele, isiyo kuongea lugha zisizoeleweka makanisani. Ndugu zangu wenye madhehebu, wachungaji wenzangu, rafiki zangu mashehe, rafiki zangu, ndugu zangu, ninyi viongozi wa dini, hakuna sababu ya kushughulika na injili ambayo Mungu hajatuma watu waizungumze makanisani. Hakuna sababu ya kuongelea wa kuambia watu waongee lugha ambazo hazieleweki. Kwa hiyo lazima watu waongee lugha zinazoeleweka, maana Roho Mtakatifu ni yule yule, ni Mungu. Kwa kuwa ni Mungu, anahitaji watu wahubiri injili yake yenye kueleweka katika maisha yao. Kwa Biblia inasema wasizidi wawili ama watatu, tena wapeane nini? Zamu kwa zamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni watu wangapi wanaruhusiwa kunena kanisani? Tumezungumza ni wawili ama watatu. Je, hao watatu wanaweza kuongea maneno yasiyoeleweka? Hao watatu? Hapana, lazima yaeleweke. Kwa hiyo Wakorintho wa kwanza 14:23, Biblia inazungumza hivi. Wakorintho wa kwanza 14:23. Biblia inasema neno haya. Tuanzie fungu la 23, anasema Wakorintho wa kwanza 14:23, anasema haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na watu wanene kwa lugha, kisha wameingia watu wajinga. Biblia imezungumza wakaingia watu wajinga. Haya, kanisa lote limekusanyika pamoja, Haya, watu wote wanene kwa lugha, alafu baadaye wakaingia watu wajinga. Biblia inasema au wasioamini. Je, hawatasema ya kwamba hao wana wazimu? Haya, kanisa lote limekusanyika, kila mtu anaomba kwa lugha yake, kila mtu anahubiri kwa lugha yake, kila mtu anaongea kwa lugha yake. Hata wanasema wamevuviwa na Roho Mtakatifu. Huo ni uongo, ni wa shetani mkubwa kabisa, si kweli. Hakuna Roho Mtakatifu anayeshukia watu kuongea lugha ambazo hazieleweki. Kwa mfano, kwenye hilo kanisa kuna Wakuria, kuna watu wa kabila mbalimbali, kuna Wajita na watu wengine, kila mmoja anaongea kwa lugha yake. Si makelele hayo? Hakuna mtu anayeeleweka, hakuna mtu anayeelewa lugha ya mwingine. Wakaingia watu wasioamini au wajinga, waseme hao watu wana akili au hawana akili, ni wazimu, wamechanganyikiwa. Rafiki zangu wachungaji, viongozi wa makanisa, viongozi wa dini, kwa nini msiwaambie watu wa Mungu ukweli? Roho wa Mungu hajipingi. Roho wa Mungu ni yule yule, ni Mungu, na yeye hahitaji mambo yake yaende tofauti na namna anavyohitaji. Amevuvia neno lake. Msiwadanganye washiriki wenu, msiwadanganye waumini wenu kwa kutaka fedha, kwa kutaka ilisudi muwe na waumini wengi. La hasha. Waambieni watu ukweli. Kunena kwa lugha, Mungu anasema wanene zamu kwa zamu kwa lugha zinazoeleweka, sio unaongea lugha ambazo hazieleweki, mara la mashaka para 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 shule. Hiyo ni lugha gani? Biblia imekataa juu ya kunena kwa lugha zisizoeleweka makanisani. Kwa hiyo wakaingia watu wajinga au wasioamini. Hivyo wasema hao watu wana akili au hawana akili. Na watu wanafundishwa hivyo na wanaamini hivyo, wanasema oh, watu wasiozungumza hivyo hawajapata Roho Mtakatifu, hawajashukuru Roho Mtakatifu, hawajui kunena kwa lugha, kwamba si watu wa Mungu. Huo ni uongo. Mungu ni wa utaratibu na watu wake lazima wawe na utaratibu wa kuongea au kuzungumza au kuomba. Ndugu mtazamaji, kwa kuwa Mungu ni utaratibu, tuishi kwa utaratibu wa neno lake. Usidanganywe na mafundisho ya dini. Watu wanakudanganya. Biblia iko wazi. Iko wazi Biblia. Iko wazi. Sisi ndugu mtazamaji unanielewa, iko wazi. Kwa hiyo wao watu watatu lazima waongee maneno yanayoeleweka. Wapeane zamu. Akiongea hivi, huyu naye anaongea vile, huyu anafasiri kupeleka vile, kulingana na lugha halisi ya watu.
Lakini unakuta watu wanahubiri ya kwao, wanaongea ya kwao, mara mashapala pasha kapala pasha. Sasa hapo utakuwa umeelewa kitu gani, ndugu mtazamaji? Hapo umeelewa kitu gani? Kwa utagundua wakati mwingine shetani anahusika kuwadanganya watu wakidhani Mungu ndiye anahusika. Nataka nikutangazia habari njema, hakuna Roho Mtakatifu anayewavuvia watu au kuwashukia watu kuongea lugha zisizoeleweka. Ni uongo mkubwa, ni uongo, ni uongo. Hairuhusiwi kupiga makelele kanisani, hairuhusiwi kupiga makelele kanisani yasiyoeleweka. Kwa hiyo ni heri kama hauna cha kuongea, ongea maneno machache matano yanayoeleweka kuliko kuongea maneno mengi yasiyojulikana, yasiyoeleweka. Usiwadanganye waumini wa kanisa lako na kuwasumbua na kuaminisha kwamba hiyo ndiyo dini na hiyo ndilo kanisa, kwamba limevuviwa. Hapana, hakuna uvuvio wa Roho Mtakatifu anaovuvia watu wa namna hii. Ndio maana nilianza na kukuthibitisha kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, yeye ni utaratibu. Kwa hiyo lazima wanaomwabudu wamwabudu kwa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji, ndio maana nimekwambia kwenye vipindi hivi usisahau kubonyeza alama yetu ya kengele, usisahau kusubscribe ili kusudi vipindi hivi vinapokujia siku zote viendelee kukubariki na kukusaidia wewe pamoja na familia yako na ndugu zako na hata kanisa lako. Watu wanakuwa ni waongo, wanaongopa, wanafanya vitu vya ajabu ambavyo Mungu hajawatuma kufanya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hajipingi, ni yule yule kesho milele zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watu wananena kwa lugha kinyume na Biblia? Kwa nini watu wananena kwa lugha kinyume na Biblia? Ufunuo 16. Kwa nini watu wananena kwa lugha kinyume na Biblia? Ufunuo 16 na ile fungu la 14. Biblia Takatifu inazungumza, inasema kwa nini watu wananena kunena kwa lugha kinyume na Biblia? Maana Biblia inasema watu wanene lugha, waongee lugha zinazoeleweka makanisani. Kama ni kwa lugha, huyu anayeongea kwa lugha isiyoeleweka awepo mfasiri, atafasiri watu waelewe. Sasa ni kwa nini watu wanafanya kinyume chake? Ufunuo 16:14 Biblia inasema hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuendea wafalme wa ulimwengu wote kwa kusanya kwa vita kwa siku ile ya Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo hizo ndizo roho za mashetani. Wanafanya hivyo kinyume cha Biblia, kwa maana wakidhani Mungu anahusika, kumbe ni roho za mashetani zinahusika. Usiwe miongoni kusikubali roho za mashetani zinazohusika kwa ajili ya kukudanganya kwamba kunena kwa lugha ni kupiga makelele yasiyoeleweka. Ni uongo, ni kitu kisichoeleweka. Kunena kwa lugha ni kweli, kunena kwa lugha ni karama ya msingi ndani ya kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninaponena kwa lugha isiyojulikana, ninapoongea kwa lugha isiyojulikana, watu wafasiriwe, waelewe kile ambacho nakizungumza. Kwa hiyo ukiingia kanisani watu wanapiga makelele yasiyoeleweka, nitaona ninyi ni wajinga, ni watu msielewa, ni wapuuzi. Nitaona ninyi ni wenda wazimu kama Biblia inavyozungumza, kwa kuwa mnaongea lugha ambazo hazieleweki. Chunga sana neno la Bwana, usilipotoshe. Bwana Yesu asifiwe. Usilipotoshe. Je, ninaweza kutofautisha kati ya roho za mashetani na roho wa Mungu? Ninaweza kutofautisha kati ya roho za mashetani na roho wa Mungu? Wakorinto wa kwanza 14:32 hadi 33. Wakorinto wa kwanza 14:32 na 33. Wakorinto wa kwanza 14:32 na 33. Tuone Biblia inavyozungumza. Biblia inasema, na roho za manabii huwatii manabii, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali ni Mungu wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Na roho za manabii huwatii manabii. Kwa lugha nyingine, wale wanaojiita ni watumishi wa Mungu lazima watii neno la Mungu. Biblia inasema na roho wa Mungu, na Mungu si Mungu wa machafuko, bali ni Mungu wa utaratibu. Kwa hiyo machafuko yanakuja pale watu wanapoongea lugha zisizoeleweka. Ni machafuko haya. Mungu ni utaratibu, lazima twende kwa utaratibu sawasawa na neno la Mungu. Kwa hiyo roho wa Mungu ili tumtambue ni pale tunapozungumza kwa usalama na kwa uungwana pasipo kuongea lugha zisizoeleweka makanisani. Kwa cha msingi, tunapowaona watu wanaongea lugha ambazo hazieleweki makanisani, huyo si roho wa Mungu, isipokuwa ni roho wa shetani. Ni roho mchafu, ni mchafu. Maana Mungu si Mungu wa machafuko. Kwa hiyo kutofautisha, lazima uelewe roho. Watu wanaozungumza neno la Mungu lazima watii neno la Mungu na wamtii Mungu kulingana na neno lake. Kama hawaendi hivyo sasa na neno lake, maana yake ni kwamba wanaongea lugha ambazo ni za kitu kingine, si roho wake. Na Mungu anasema ni Mungu wa utaratibu, si Mungu wa machafuko. Kwa hiyo watu lazima wafuate utaratibu wa neno la Mungu. Wafuate utaratibu wa neno la Mungu. Kitabu kingine, Yohana wa kwanza 2:3.
Tunabainisha kufahamu Roho wa Mungu na roho za Shetani. Yohana wa kwanza 2:3. Yohana wa kwanza 2:3, Biblia takatifu inazungumza maneno haya. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:3, 2, waraka wa kwanza wa Yohana 2:3 hadi fungu la 4. Biblia inazungumza maneno haya, inasema, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali ni kwa dhambi za ulimwengu wote, yaani Roho Mtakatifu. Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake. Fungu la 8 anasema, yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Kwa hiyo uthibitisho wa kutambua Roho Mtakatifu ni kuzishika amri takatifu za Mungu. Ni kuzishika amri takatifu za Mungu. Wakati mwingine tutazungumzia hizi amri takatifu za Mungu. Ni kuzishika amri takatifu za Mungu. Maana yake ni nini? Maana yake ni hii kwamba, ndugu mtazamaji, uelewe ya kwamba tunaposhindwa kulishika neno la Mungu, sheria za Mungu ipasavyo, tukajidanganya tunamjua Mungu wakati hatumfahamu, huko ni kuzishika roho za mashetani na amri zake. Kwa hiyo ili tuzishike amri za Mungu na sheria zake ni pale tunapofuata neno lake kwa usahihi, maana yeye si Mungu wa machafuko. Kwa hiyo kunena kwa lugha ni kunena kwa ustaarabu, kwa lugha zinazoeleweka. Usitupigie makelele makanisani. Mchungaji wa kanisa, mchungaji wa madhehebu, kiongozi wa dini, usiwafundishe washiriki na waumini wako kusumbua kwamba wanafahamu kwamba huko ndiko kuvuviwa kwa Roho Mtakatifu. La hasha. Roho Mtakatifu hashukii mtu wa kuongea lugha ambazo hazieleweki, lazima ziwe zinaeleweka. Mungu nawabariki sana kulielewa hili jambo. Na bahati nzuri nimefafanua Biblia vizuri na namna ambavyo Roho anapaswa kufahamika. Na ndio maana nimeanza kukufungulia namna ya kuelewa uungu wa Roho Mtakatifu, namna anavyofanya kazi zake na usahihi wake. Tuangalie fungu letu la mwisho, Ufunuo 3:20. Ufunuo 3 na lile fungu la 20, Biblia Takatifu inazungumza maneno haya, inasema Ufunuo 3 nasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufunga mlango, nitaingia kwake nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Tazama nabisha mlangoni. Kwa roho nyingine, kwa lugha nyingine kwamba Kristo anabisha kwenye mioyo yetu. Anabisha. Na anapobisha kwenye mioyo yetu, tumfungulie, tumkubali, tukubali neno lake, atufundishe kulielewa vizuri. Kwamba kunena kwa lugha si kwa kupiga makelele yasiyojulikana na kueleweka. Unakuta watu wako makanisani, mara bala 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 asha kapaka chokopelela chokope opela kadaka dopo chupela. Kila mmoja hivyo hivyo. Kanisa zima kila mtu kwa lugha yake. Sasa huyo ndio Roho Mtakatifu, hayo ni machafuko. Kila mmoja. Kwa nini? Mungu natusaidie kuelewa ukuu wa neno lake kwa jina lake Yesu. Amina. Ngoja nikuombee ndugu mtazamaji. Baba wa mbinguni, msaidie huyu ndugu mtazamaji kuelewa. Kunena kwa lugha ni sehemu ya karama ulioingiza ndani ya kanisa lako takatifu na ukaliweka. Na kunena kwa lugha huku ni watu waongee maneno yanayojulikana kufahamika. Ikiwa yafahamiki ni yale yanyamaze kimya kuliko kuongea maneno yasiyojulikana. Kwa jina lako Yesu, amina. Mungu na kubariki katika maisha yako siku zote za maisha yako, na uendelee kukua katika neema yake. Usisahau kubonyeza alama ya kengele pamoja na kusubscribe ili vipindi mahususi nimekuahidi nitazungumzia dhana kubwa ambazo wakati mwingine yamekuwa ni mafungo tata katika Biblia. Mungu anakubariki kwa jina lake Yesu, amen.